Kama ambavyo ungeziswali zote tano alafu mbili ukaziswali katika utaratibu mzuri na tatu ukawa unaripua ripua. Zote umeziswali, lakini kuna nyingine umeripua. Kwa hiyo majibu salama na kauli nyepesi kulingana na hali zetu, maanake kuna majibu mengine kuwatwisha watu wa kawaida hawa ni kuwaonea. Majibu ya kishehe sana yana vitu vingi. Ni kwamba ukiswali vizuri hizo nne, na hii kesi na kuhusu, utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu nini kilichokusababisha uzembe, hali ya kuwa wajua kuwa ni wajibu. Lakini kama alivyosema mzee Sheikh hapa, kama utasema ile ya subhi ile sunna tu haina maana, utakuwa umekufuru. Lakini kama unakiri unafanya hivyo kwa taksir, kwa uzembe, hiyo ni kesi. Na ndiyo maana fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Maana yake kuna kipimo cha kwenda kupima mema yako na maovu yako. Mwisho nisisitize, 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 yule ambaye ana katabia hako kakuzembea sala ya subhi ajitahidi aache mara moja tulichoamrishwa, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibad, swala tano hizo kazilazimisha Allah kwa waja, nawe kwa kuwa ni mja ukiswali nne, hii moja wamwachia nani? Ni kesi nzito wajitafutia. Wallahu a'lam.